الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, anasema al-Imamu rahimahullahu ta'ala: fa innaka idha arafta anna al-insana yakfuru bikalimatin yukhrijuha min lisanihi, fa innaka, bas hakika wewe, idha arafta, pale utakapojua, anna al-insana yakfuru bikalima, kwamba upo uwezekano wa mtu akakufuru kwa neno moja, yukhrijuha min lisanihi, neno moja ambalo analitamka kulitoa katika ulimi wake. Waqad yaquluha wa huwa jahilun, na huenda akalitamka neno hilo wa huwa jahilun, ilhali hajui. Fala yu'dharu biljahli, basi hapewi udhuru huyo, naam, biljahli, kwa kule kutokujua kwake. Kipengele hiki ni miongoni mwa vipengele ambavyo vimewapelekea maadui wa Sheikh Muhammad rahimahullah kumtia dosari kwamba katika makosa aliyokuwa nayo alimamu Muhammad rahimahullah hakubali suala la al-udhuru biljahli, kama tulivyosoma haya maneno hapa, yani kumpa mtu udhuru kwa ile hali ya yeye kutokufahamu. Wakasema, mnaona Muhammad ibn Abdul Wahhab hatoi udhuru kwa anayetenda kosa ilhali ni mjinga, wakati katika sharia jambo hili lipo, al-udhuru biljahli, kupewa udhuru mtu kwa sababu ya ujinga, kutokufahamu. Tumeelewana vizuri hapa? Sheikh rahimahullahu ta'ala katika al-udhuru biljahli wamesema ahlul ilmi, yeye yupo kunako hilo la kumpa udhuru mtu kwa ujinga aliyokuwa nao, na anayo maneno ya wazi yasiyokuwa haya. Katika Ad-Durar As-Saniya amesema hivi: wa idha kunna la nukaffiru man abada as-sanama alladhi ala Abdul Qadir was-sanama alladhi ala Ahmad al-Badawi. Anasema na pale ambapo itakuwa sisi hatumkufurishi aliyeliabudia sanamu lililopo juu ya Abdul Qadir al-Jailani na sanamu ambalo kwamba lipo juu ya Ahmad al-Badawi, alikusudia yale majengo maadhariha, watu wanakwenda wanaabudu. Ahmad al-Badawi tumemzungumzia juzi kati hapa, na mfano wa masanamu mawili hayo, Kunna, ikiwa sisi hatumkufurishi huyu, yani moja kwa moja kwamba umekwenda pale wewe kafir, liajli jahlihima, kwa sababu ya kutokujua kwao, wa adami man yunabbihuhum, na kutopatikana yule ambaye atawazindua akawasimamishia hoja akawabainishia, hatumkufurishi huyo. Ndio maana maneno yake hapa. Tumeelewana hapa kwenye nini ad-Durar Saniya. Kwa maneno haya tunapata faida kwamba Sheikh kumbe anatoa udhuru biljahli, lakini wakati gani? Maa wujudi sababihi, pale ambapo udhuru huo utakapokuwa imepatikana sababu ya kutoa udhuru kwa ujinga huo. Sio kila jambo mtu anapewa udhuru, la, lakini kuna mazingira mtu anapewa udhuru biljahl, na sio kila mazingira hupewa al-udhuru biljahl. Kuna mazingira na mazingira. Tumeelewana vizuri hapa? Tutataja baadhi yake ambayo tunataja baadhi ya ahlul ilm. Anasema fa innaka idha arafta anna al-insana, hakika wewe pale utakapojua ya kwamba mtu yakfuru bikalima, upo uwezekano wa yeye kuingia katika ukafiri kwa neno moja, yukhrijuha min lisanihi, ambalo neno hilo atalitoa kulitamka katika kinywa chake na ulimi wake. Waqad yaquluha, na huenda akalisema au akalitamka neno hilo, wa huwa jahil, ilhali ni jahil, hajui. Fala yu'dharu biljahli, akawa pia huyo hapewi udhuru kwa sababu ya kutokujua kwake. Kwa nini hapewi udhuru? Wanasema ulama, li'annahu a'rada ma'a tamakkunihi min al-ma'rifa. Hujja hiyo. Kwa nini hatoi al-udhur biljahli hapa? Li'annahu a'rada ma'a tamakkunihi min al-ma'rifa, kwa sababu yeye mwenyewe huyo mtu a'rada, alipuuzia, ma'a tamakkunihi min al-ma'rifa, pamoja na kwamba uwezekano wa yeye kujua ulikuwepo, alipuuza mambo ya dini, alipuuza ma'a qurbi alhujjati minhu, pamoja ya kwamba hoja ilikuwa ipo katika ukaribu wake. Kwa hiyo kutokujua kwake huyu na kubaki mjinga si kwa sababu ya kwamba haki imefichikana au haipo, si kwa sababu kwamba amemkosa atakayemfundisha dini. Ujinga wake aliokuwa nao akafanya kosa hilo la kufru, ujinga wake huo umetokamana na kupuuza kwake. Kwa maana kuna tofauti baina ya ujinga ambao sababu yake ni kuto kumpata wa kukuzindua akakubainishia haki, na ujinga ambao sababu yake ni kupuuzia mambo ya dini. Tumeelewana vizuri hapa eh? Sawa, hujui, ukuwa ukijua, lakini hakukuwa na wanawazuoni, darsa hazikuwepo za tauhidi, hakukuwa na misikiti ambayo ilikuwa na durus. Ilikuwepo. Sasa nilikuwa niko busy na mambo yangu, nilikuwa nimeachiwa sijui mambo ya bolezo wa yatima. Huyu hapewi udhuru. Kwa nini? Kwa kuwa haki ipo, hoja ipo, na uwezekano wa yeye kwenda kusoma upo.
Huyu ni kinyume na wale watu wanaoitwa ahlul fatra. Ahlu alfatra, kwenye kipindi chao hakuwepo wa kuwazindua, ambao inawaangukia kauli ya Allah, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Hawa hawajafikiwa na mjumbe, wako kwenye mazingira haya. Kwa hiyo kuna tofauti. Tumeelewana vizuri hapa? Na suala la al-udhur bil jahl wametofautiana ahlul ilm. Wako wanaokubali al-udhur bil jahl mutlaqa, moja kwa moja, na wako wanaokataa mutlaqa, moja kwa moja, na wako ambao kwa wao kuna tafsil na upambanuzi. Ikiwa kwenye mazingira haya anapewa udhuru, ikiwa kwenye mazingira haya hapewi udhuru. Na hii ndiyo kauli ya haki. Anasema al-Imam al-Fawzani hafidhahullah, qad yaqulu al-insanu kalimatan min al-kufri tuhbitu amalahu kullahu, anaweza mwanadamu akasema neno la ukafiri, tuhbitu amalahu kullah, neno hilo la kufru likamwangushia amali zake njema zote. Neno moja tu likamwangushia amali zake zote. Karrajuli alladhi qal, kama yule mtu aliyesema, wallahi la yaghfiru Allahu li fulani, na apa kwa Allah, Allah hatomsamehe fulani. Ya imma amemuona huyo fulani anakithirisha kufanya madhambi, au huyo fulani amesheheni matendo au madhambi makubwa, au ameyasema hayo huyu kwa lengo tu la kuitukuza na kuiadhimisha nafsi yake kwa kujiona. Faqala Allahu jalla wa ala, akasema Allah aliyetukuka, akasemaje Rabbul Alamin? Akasema, man dha alladhi yataalla alayya, ni nani huyu ambaye anaapa juu yangu? Nani huyu anayekula kiapo juu yangu huyu? Alla aghfira li fulanin, ya kwamba mimi sitomsamehe fulani. Nani huyu? Yani, nani anafaa jukumu lisilokuwa lake? Inni qad ghafartu lahu, hakika mimi nimeshamsamehe huyo fulani huyo. Wa ahbattu amalaka, na nimeziangusha amali zako wewe. Anasema Sheikh, kalimatan wahidatan, neno moja tu. Na huyu mtu alikuwa ni mtu wa ibada, na tena anafanya juhudi katika ibada, lakini neno moja tu la kumwapilia Allah ya kwamba hatomsamehe fulani, kana kwamba amejifanya yeye ndiye msemaji wa Allah tabaraka wa taala. Kazungumza neno la kumkatisha tamaa mtu na rehma za Allah tabaraka wa taala, akaadhibiwa kwa neno moja tu, kalimatan wahidatan, neno moja, tajarraa fiha ala Allah, ambalo amejipa ujasiri akamsemea Allah tabaraka wa taala. Wa arada an yamnaa Allah, na akataka amzuilie Allah an yaghfira lihadha almudhnib, Ya kwamba asimsamehe huyu aliyetenda dhambi. Fallahu jalla wa ala ahbata amalahu, bas Allah tabaraka wa taala akayapomosha matendo yake, wa ghadiba alayhi, na akamghadhibikia. Na alikuwa ni mtu wa ibada, tena mwenye jitihada, mwenye jitihada katika ibada, kama zilivyokuja hadithi ambayo imelitaja tukio hili kwa upambanuzi. Ameitaja alimamu Abu Daud, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana rajulani fi bani Israila mutawakhiyaini, kulikuwa na mabwana wawili katika wana wa Israili, mutawakhiyaini, walikuwa ni marafiki, kana kwamba jinsi walivyo katika urafiki wao kama vile ni ndugu. Fakana ahaduhuma yudhnibu, akawa mmoja wa wawili wale anafanya madhambi, anamkosea Mola wake. Wal akharu mujtahidu, na mwingine akawa ni mtu mwenye jitihada katika kufanya ibada, mujtahidun fil ibada. Wa kana almujtahidu, na akawa yule mwenye kujitahidi katika kufanya ibada, la yazalu yara al-akhara ala dhanb, haachi kuwa anamuona mwenzake katika madhambi. Fayaqul, akimuona katika mazingira hayo anamwambia aqsir, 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 acha, acha madhambi, usifanye maasi. Yule mwingine hamsikii. Fawajadahu yawman ala dhanbin ay adhimin, siku moja akamkuta anatenda dhambi, akamwambia aqsir, acha mambo haya. Faqala, akasema mtenda dhambi kumwambia ndugu yake mwenye jitihada za ibada, khallini wa rabbi, niache na Mola wangu, niache na Mola wangu. Abu'ithta alayya raqiba, kwani wewe umetumwa uwe ndiyo mchungaji wangu? Yani mbona wanipeleleza peleleza, mbona unanichungua? Faqala, akasema kwa ghadhabu, wallahi la yaghfiru Allahu laka, na hapa kwa Allah, Allah hatakusamehe wewe, au la yudkhiluka aljanna, au wallahi Allah hatakuingiza peponi. Wakaachana. Yule ikatokea ajali yake akafa, na yule ukafika wakati wake akafa. Allah akachukua roho zao, kwa maana wakafa hao, akawafufua. Fajtamaa inda rabbil alamin, wakakutana wawili hawa mbele ya Mola wa walimwengu wote. Faqala lihadha almujtahid, Allah akasema kumwambia huyu aliyekuwa akifanya jitihada katika ibada, akunta bi alima, je, ulikuwa unanijua mimi mpaka ukanisemea kwamba mimi sitomsamehe huyu? Au kunta ala ma fi yadi qadira, au wewe una uwezo wa yale yaliyopo kwenye mikono yangu. Waqala lilmudhnibi, kisha akasema Allah kumwambia mwenye madhambi, idhhab fadkhulul janna, fadkhulil janna, nenda nenda ukaingie peponi, birahmati, kwa rahma zangu. Na akasema kumwambia mwenye jitihada za ibada, bali kuambia malaika, idhhabu bihi ila an-nar, mchukueni huyu kamtupeni kwenye moto wa jahannam. Rawahu Abu Daud bisanadin sahih.
Mchukueni huyu kamtupeni kwenye moto. Wanisemea mimi? Akunta bi alima au kunta ala ma fi yadi qadira, mpaka uyaseme haya? Wewe ni nani mpaka unisemee? Wewe ni nani mpaka uwape juu yangu? Neno moja tu, wallahi la yaghfiru Allahu li fulani. Amejifanya yeye kuwa ni Rabbul Arbab. Ndio maana imekuja hadith ametaja Imam Malik kwenye Muwatta ala ma yahdhuruni kwamba Isa alayhi salam alikuwa akiwaambia wafuasi wake, la tanzuru fi dhunubi nnasi kaannakum arbab, msiangalie madhambi ya watu, msiyatazame madhambi ya watu utazamaji wa Mola, kwamba huyu kwa haya, huyu finari jahannam, huyu kwa haya hana msamaha. Msiangalie madhambi ya watu kana kwamba nyinyi ni waungu, mkawahukumu ila hali hawajafa. Tumeelewana vizuri eh? Kadhalika usighurike na ibada zako na uchamungu wako na utoaji wako ukawaangalia wengine kwa jicho la dharau, hana kitu. Haya ni mafunzo ambayo kwamba tunayapata. Neno dogo moja. Abu Huraira mpokezi wa hadithi anasema, au bakat dunyahu wa akhiratahu, limemwangamizia hili neno dunia yake na akhira yake. Na alikuwa ni mtu mujtahid katika ibada kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu almusta'an. Anasema wal insanu qad yatakallamu bimithli hadhihi alkalima, na mtu anaweza akasema mfano wa neno hili, wa nahwiha, na mfano wake, fayakhruju min dini alislami, akatoka katika dini ya Kiislamu. Falladhina ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam, basi wale ambao walikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, lamma qalu, pale waliposema, ma raaina mithla qurraina haula, hatujawahi kuona mithla qurraina haula, mfano wa wasomi wetu hawa, arghaba butuna, hatujawaona wanaopenda kula kama hawa, wa akdhaba alsuna, hatujawahi kuona viongozi wetu wasomi wetu waongo kama hawa, wa ajbana inda liqa, hatujawahi kuona waoga wakati wa makutano na maadui kama hawa. Waliyasema haya maneno wakiwa wako safarini wanarudi. Yazumuna annahum qaluha min babi almazh, wanadai kwamba wao waliyasema haya katika mlango wa mzaha. Wayaqtauna biha at-tariq, wanazungumza maneno haya kimzaha kwa lengo la wakate njia, kwa maana masafa yawe machache. Wanapokuwa wanazungumza wana jipumbaza juu ya urefu wa masafa. Bizamihim, kwa madai yao. Qala Allahu fihim, Allah akasema kuwahusu wao, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una. Qul, sema Muhammad, abillahi, basi ni kwa Allah, wa ayatihi, na aya zake, wa rasulihi, na mtume wake, kuntum tastahzi'una, nyinyi mlikuwa mkiwacheza shere. Kwa maana hivi hamkupata mengine ya kuyafanyia mzaha, mkakata masafa ya safari yenu, mmekosa nyinyi zaidi ya faradhi za Allah na hukumu za Allah na aya za Allah na mtume wa Allah aliyekujieni na uongofu wenu, akakutoweni kutoka katika giza akawapeleka katika nuru. Yani mlikosa wengine wa kuwafanyia mzaha, Ikawa hawa ndio ambao kwamba walistahiki kufanyiwa mzaha. La ta'tadhiru, msitoe tena udhuru. Qad kafartum ba'da imanikum, mmesha kufuru baada ya imani mliyokuwa nayo, mmesha kuwa makafir kwa haya maneno tu. Ma raaina mithla qurraina haulai arghaba butuna wala akdhaba alsuna wala ajbana inda alliqa. Haya peke yake, mmeshatoka kwenye Uislamu, mmeshatoka kwenye imani. Kwa nini? Kwa sababu asli ya dini ni kwamba dini imejengwa katika msingi wa kumaadhimisha Allah. Dini, asli ya dini ni kumaadhimisha na kumheshimu Allah tabaraka wa taala na dini yake na mtume wake, na kuifanyia mzaha hivi, hilo si katika dini, hilo linapingana na msingi huu. Dini ya Kiislamu imejengwa kwenye msingi wa kumaadhimisha Allah na kuiadhimisha dini na kumaadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa anayefanyia istihza haya amefanya jambo ambalo linakwenda kinyume na huu msingi, bali jambo ambalo linautengua kabisa msingi huu. Aya inaanza wala in sa'altahum, kama utawauliza wao kutokamana na yale maneno mabaya walioyasema dhidi ya Waislamu na dini yao, la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'abu, watasema kwa uhakika, innama, hakika si vinginevyo, kunna nakhudu wa nal'abu, tulikuwa tukisema tu maneno ambayo hatuja yakusudia wala hatukusudia maana ya yale ambayo yamehisiwa kwamba sisi tumeitwani dini au tumewatwani Waislamu. Tumeyasema haya ala sabili almumazaha, ni katika hali tu ya mzaha, walmudaaba, la ala sabili aljid, hatukuwa wa kweli katika haya tuyasemayo. Allah akawakufurisha subhanahu wa ta'ala. Anasema dalla ala annahum mu'minuna fil awwal, hili limejulisha ya kwamba wao walikuwa ni waumini mwanzo. Falamma qalu hadhihi alkalima, walipolisema neno hili, kafaru, pale pale wakakufuru, waliyadhu billah. Maa annahum yaqulunaha, pamoja ya kwamba wao walikuwa wameyatamka maneno haya min babi almazhi walla'b, katika mlango wa mzaha na mchezo tu. Kwa hiyo mtu anaweza akakufuru kwa neno moja tu likamtoa katika Uislamu wake. Mfano hadithi hiyo na hadithi nyingine ni mifano ya hai kabisa. Mfano hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Abu Huraira, inna al-abda la yatakallamu bilkalimati min sakhti llahi, hakika mja anaweza akatamka neno moja tu katika yale yanayomchukiza Allah, la yulqi laha bala, hajali pale anapolitamka, hajali. Yahwi biha fi jahannam, anatumbukia nalo hilo kwenye moto wa jahannam, litamtumbukiza kwenye moto wa jahannam, neno moja tu. Na kwenye riwaya nyingine, inna al-abda la yatakallamu bilkalima ma yatabayanu fiha, hakika mtu anaweza akatamka neno moja, ma yatabayanu fiha, habaini katika kalima hiyo, yani ukubwa, hatari yake itakuwaje, hakai akabaini juu ya hatari iliyopo kwenye neno hilo, amejitamkia akalichukulia rahisi. Yazillu biha fi nnar, Atatumbukia kwa hilo neno kwenye moto, abada ma baina almashriq walmaghrib, masafa ya mbali zaidi ya masafa ya mbali yaliyopo baina ya mashariki na magharibi, kwenye moto wa Jahannam kwa neno moja. Kwa hiyo chunga maneno yako, chunga neno lako. An-nutqu zainun, an-nutqu zainun wasukutu salama, fa idha nataqta fala takun mihdhara, ma in nadimtu ala sukuti marra wa laqad nadimtu ala alkalami mirara. Nasema mshairi, an-nutqu zainun, kuzungumza ni kuzuri, kila mmoja anapenda azungumze, aoneshe uhodari wake, lakini kunyamaza ni salama, wasukutu salama. Fa idha nataqta fala takun mihdhara au mikthara, na ukizungumza usiwe kama chiriku unazungumza sana. Anasema ma in nadimtu ala sukuti marra, sijawahi kujuta hata mara moja juu ya kunyamaza kwangu kimya. Walaqad nadimtu ala alkalami mirara, lakini nilishajuta juu ya kusema kwangu mara nyingi nyingi sana. Mirara ay marra baada marra, marra baada marra. Walaqad nadimtu ala alkalami mirara. In kana alkalamu min fidda fasukutu min dhahab, kama kuzungumza kumetokamana na fedha, basi kunyamaza kumetokamana na dhahabu. Sasa fedha na dhahabu ipi ghali? Aldhahab. Anasema alimamu rahimahullah, waqad yaquluha, na huenda akalitamka neno moja hilo, wa huwa yadhunnu annaha tuqarribuhu ila Allah, ile hali anadhani kwamba neno hilo litamkurubisha kwa Allah, kama kana yadhunnu almushrikun, kama vile walivyokuwa wakidhania washirikina. Anasema alimamu al-Fawzan, ay yaqulu kalimata al-kufri, anaweza akalisema neno la kufru, wa huwa yadhunnu annaha tuqarribuhu, ilhali anadhani ya kwamba neno hilo litamkurubisha kwa Allah, ila mithli ma yaqulu almushrikun, kunako mithili ya yale ambayo walikuwa wakiyasema washirikina, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hatuwaabudu sisi hawa ila watukurubishe kwa Allah hali ya ukurubisho. Au walikuwa wakisema haula shufaauna inda Allah, hawa ndio waombezi wetu mbele za Allah. Yunus aya 18. Anasema alimamu Muhammad rahimahullah, khususan hasa hasa in alhamaka Allahu ma qassa an qaumi Musa, kama Allah atakupa ilhamu ya uelewa wa yale aliyoyatolea mkasa kuhusiana na kaumu ya Musa, maa salahihim, sambamba na uzuri wao, wa ilmihim, na elimu yao, annahum atauhu qailin, ya kwamba wao walimjibia nabii wao Musa qailin, wakiwa wanasema ij'al lana ilahan kama lahum aliha, tujalie na sisi Musa tupate kijimungu chetu cha kukiabudu, kama lahum aliha, kama ambavyo hawa wana waungu wao. Baadhi ya ahlulilmi wameonesha kwamba ingependeza lau Sheikh asingelisema wa ilmihim, na ilmu zao, kwa sababu hii aya ambayo ameitaja hapa mwishoni Allah akabainisha kwamba hawa ni watu wajinga, maanake hawana ilmu. Ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhaluna, amewathibitishia aljahl badala ya kuwathibitishia alilm. Kwa hiyo wakapendezwa baadhi yao, lau au lait Sheikh asingelisema wa ilmihim, kwa kuwa Allah akawasifu biljahl, Innakum qaumun tajhalun. Mwisho wa hii aya ambayo yeye amestadili nayo rahimahullah. Tumeelewana vizuri hapo? Anasema hasa hasa kama Allah atakupa ilhamu ya uelewa, ukaelewa yale aliyoyatolea mkasa kutokamana na watu wa Musa, maa salahihim, na uzuri wao, sio uzuri wa sura, as-salah sio uzuri wa sura, wa ilmihim, na ilmu yao waliokuwa nayo, annahum atauhu, pamoja na yote haya kwamba walimwendea nabii wao wakimuomba, qailin, hali ya kuwa wanasema ij'al lana ilahan kama lahum aliha. 138 Suratul A'raf. Fahinaidhin, wakati huo sasa, ya'dhumu khawfuka, itakuwa kubwa hofu yako, wa hirsuka, na itakuwa kubwa hirsi yako na pupa yako, ala ma, juu ya yale mambo ambayo yukhalisuka, yatakunasua wewe, min hadha wa amthalihi, kutokamana na hili na mfano wake. Sheikh anakwambia huku juu kwamba anaweza mtu akasema neno moja tu akidhani kwamba litamkurubisha kwa Allah, kumbe kazungumza neno baya kabisa. Hasa hasa ukielewa ambayo ameyazungumzia Allah juu ya wafuasi wa manabii kwamba ni masahaba hawa wa nabii, lakini bado yako maneno ameyazungumza hayakuwa ya sawa, na wao ni wafuasi wa manabii. Vipi wewe? Umeelewana hapo? Anasema al-Imam al-Fawzan hafidhahu Allah, qaumu Musa hum banu Israila, qaumu ya Musa ni wana wa Israeli, alladhina amanu bi Musa, wale ambao walimuamini Musa bin Imran alayhi salam. Kharaju ma'ahu min Misra, walitoka pamoja naye kutoka katika mji wa Misri. Haithu amarahu Allahu an yakhruja bihim firara, pale Allah alipomwamuru Musa atoke nao firaran min Firauna, kwa hali ya kumkimbia Firaun. Fakhafiya alaihim hadha al-amru, likafichikamana kwa wao jambo hili, maa annahum ulama, pamoja kwamba wao ni wanawazuoni, wa fihim salah, na wao wana uzuri wa kiibada na tabia, wa taqwa, na uchamungu. Wa kharaju maa Musa, na wakatoka pamoja na Nabii Musa alayhi salam, muqati'ina li Firauna wa qaumih, hali ya kuwa wamemfanyia muqata'a Firaun na watu wake, wamemkata. Falamma atau ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum, njiani huko pale walipopita kuwapitia watu ambao yaakufuna ala asnamin lahum, wamekaa itikafu kuyakalia masanamu yao, kwa maana wanalazimiana nayo hayo masanamu kwa kitambo kirefu. Hii ndiyo maana ya itikafu, kulazimiana na kitu. Ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifuna, nipeni habari ya haya masanamu ambayo nyinyi mnakalia itikafu. Anasema aradu taqlidahum fi dhalika, wakataka wafuasi wa Musa taqlidahum, kuwaiga wale waliokuwa na masanamu yao. Kwa nini wametaka kuwaiga? Kwa sababu kwanza wale waliokuwa na masanamu yao wako kinyume na dini ya Firauna, wako kinyume na dini ya Firauna, sio wale wanaomwabudu Firaun, hao ni watu wengine. Wakataka kuwaiga wao fi dhalika, katika hilo. Watalabu min Musa, wakamtaka Musa, faqalu, wakasema ij'al lana ilaha, tujalie na sisi muabudiwa wetu, kama lahum aliha, kama ambavyo na hawa wanawaabudiwa wao. Faankara alaihim Musa hadhihi almaqala, Musa akawapinga kwa maneno haya. Wa akhbarahum, na akawapasha habari, anna amala haulai alqaum shirkun billah, Kwamba matendo wanayoyafanya hawa watu ni ushirikina, kumshirikisha Allah azza wa jalla. Hoja inajengwa hapa. Fanzur, hebu tazama hapa kwa makini. Kaifa khafiya alaihim hadha al-amr, imewezekanaje wao jambo hili likawa limefichikamana kwao, na wao ni wafuasi wa Musa, lakini hawakujua kwamba hili jambo halifai. Mimma yadullu ala khuturati aljahli bitawhid, hili ni katika yale yanayojulisha juu ya hatari ya kuto kuifahamu tauhid, wa adami maarifati haqiqati shirk, na kuto kuifahamu hakika ya ushirikina, kwamba shirki hasa bil haqiqa ni kitu gani. Mimma yusabbibu anna al-insan, ni miongoni mwa yale ambayo yanasababisha kwamba mtu kad yaqulu al-kalimata, huenda akalisema neno allati taqtadhi al-kufra, ambalo likapelekea ukafiri, wal khuruja min ad-din, na kutoka katika dini, wa huwa la yadri, ilhali hajui. Na wafuasi wa Musa hawakukufuru kama ambavyo mithili ya haya waliyasema wafuasi wa Muhammad alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja hadithi ya nani? Abi Waqid Al-Laythi, kwamba tulikuwa sisi kharajna ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa nahnu hudatha'u ahdin bilkufr au biljahiliya, bilkufr, wakapita kwenye sidra ya nani? Al-mushrikin, ambayo yaakufuna alaiha aslihatahum yanutuna biha faqulna ya rasul Allah ij'al lana dhata anwatin kama lahum dhatu anwat. Akasemaje Rasul? Allahu akbar innaha sanan. Na wale pia hawakukufuru. Kwa hiyo ashabu Musa lam yakfuru wa ashabu Muhammadin alayhi salatu wassalam lam yakfuru bitilka alkalima. Lakini wanasema ulama, lau kama neno lao lile lingefuatiliwa na amali wakafanya, la kafaru, wangelikufuru. Lakini walipobainishiwa haki wakakomea pale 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 pale, wakakomea ashabu Musa wa ashabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema wala yukhallisuka min hadha wa amthalihi illa alilmu an-nafi'u, na wala hakuna ambalo litakunasua kutokamana na mazingira haya au kutokamana na hili la wewe kwamba unaweza ukazungumza neno moja ikawa ni kalima kufr na mfano wake, hakuna ambalo litakunasua illa alilmu an-nafi'u, isipokuwa elimu yenye manufaa, alladhi bihi ta'rifu at-tauhid min ash-shirk, ambayo kwayo utaifahamu tauhid kutokamana na shirk. Watahdharu bihi min alqawli, ambayo kwayo utachukua tahadhari, min alqawli au alfi'l, kutokamana na kusema au kutenda. Alladhaini, mawili ambayo kusema au kutenda, alladhaini, mambo mawili ambayo yuqi'anika fi shirk, yatakuweka wewe katika ushirikina, min haythu la tadri, ilhali hujui. Wa hadha yadullu ala butlani qawli man yaqul, na hili kadhalika linajulisha juu ya ubatilifu wa kauli ya anayesema inna man qala kalimata al-kufri au amala al-kufri, hakika yoyote ambaye atasema kalimata al-kufri, neno la ukafiri, au amala al-kufri, au akatenda amali ya ukafiri, la yakfur, hawi kafiri, hatta ya'taqida biqalbihi ma yaqulu wa yaf'al, mpaka awe ameitakidi kwenye moyo wake yale ayasemayo na yale ayatendayo, mpaka awe ameitakidi. Kwa maana anaweza mtu akaenda kanisani akamsifu Bwana Yesu, tumsifu Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe, au akasema Yesu ndiye ponyo, Yesu ndiye jibu, Yesu ndiye kadha, na kila goti kwake litapigwa. Akasema maneno hayo ya kufru, muda wa kuwa haitakiri kwenye moyo wake haya yasemayo, la yakfur. Maneno haya ni batili. Sheikh anasema na hili linajulisha juu ya ubatilifu wa kauli ya wale wanaosema kwamba mtu akisema neno la ukafiri au akafanya jambo la kufru, akachukua msalaba labda akauvaa, muda wa kuwa haitakidi kwenye moyo wake, hakufuru. Maanake anaweza akasema la ukafiri lolote, au anaweza akafanya la ukafiri lolote, muda wa kuwa moyo wake umetulizana kwenye imani yake. Sheikh anasema haya si mambo ya sawa sawa. Tumeona hapa hao mabwana wamesemaje? Innama kunna nakhudhu wa nal'ab, hatukuwa serious kwenye haya tuyasemayo. Kweli tumesema kwamba hatujawahi kuwaona mfano wa viongozi wetu hawa walafi, wapenda kula, waongo kabisa, lakini ilikuwa ni stori za kukata njia tu. Ikaja aya ikawakufurisha. Kweli si kweli? Kwa hiyo watu wachukue tahadhari, hasa wale ambao wanapenda kwenda kwa Wakristo, kwa Manasara. Mara kaingia kanisani, shekhe kwa kanisani, mara akasema kitu gani, mara kampongeza sijui bwana mchungaji gani, askofu fulani amechaguliwa, anatoa pongezi zake, anampongeza, anapongeza kufuru. Yaani anapongeza ibada ya kuabudiwa asiyekuwa Allah, anaishajiisha, anaikubali, anaonesha ridhaa. Na ukisema innamal a'malu binniyati, sheikh, innamal a'malu binniyat. Waman yaqulu, na wale wanaosema innal jahila yu'dharu mutlaqa, hakika asiyejua anapewa udhuru moja kwa moja, walau kana biimkanihi an yas'ala wa yataallama, hata kama anao uwezekano wa yeye kuuliza au kusoma. Umeona maneno haya ndio yale tuliyozungumza kwamba wakati gani anapewa udhuru, ikiwa hana wa kumuuliza, naam, hakuna wa kumtanabahisha dhahir, kama vile ahlul fatra. Wa hiya maqalatun dhaharat, na haya ni maneno yamedhihiri, mimman yantasibuna ila alilmi, kutoka kwa watu wanaojinasibu na ilmu, wal hadith, na wanajinasibu kwamba wanafahamu hadith, fi hadha zaman, katika zama hizi. Anasema qaumu Musa hum banu Israila, qaumu ya Musa ni wana wa Israeli. Alladhina amanu bi Musa, waliomuamini Musa, kharaju ma'ahu min Misra, walitoka pamoja naye Misri, haithu amarahu Allah, kwa namna ambayo Allah alimuamuru Musa, an yakhruja bihim, atoke nao wana wa Israeli waliomuamini, firaran min Firauna, kwa hali ya kumkimbia Firaun. Fakhafiya alaihim hadha al-amru, likafichikamana kwa wao jambo hili, maa annahum ulama, pamoja ya kwamba wao ni wanawazuoni, wana ilmu, kwa kuwa ni wafuasi wa Mtume, wafihim salahun, na wana uzuri wao, wa taqwa, na uchamungu wao. Wa kharaju maa Musa, walitoka pamoja na Musa nabii wao, muqati'ina li Firaun, hali ya kuwa wamemkata Firaun, naam, wa qaumihi, na qaumu yake, kwa maana wameachana na Firaun na ibada zake. Falamma atau, njiani sasa, falamma atau, walipopita, ala qaumin yaakufuna ala asnamin lahum, kuwapitia watu ambao wamekaa itikafu wakiendekeza ibada zao za kuyaabudia masanamu. Wale wafuasi wa Musa walipoyaona yale kwamba sisi tumeshaachana na Firaun na ibada zake, lakini mbona kama tumevutiwa na ibada za hawa ambao jinsi wanavyoabudu sio zile ibada za Firauna. Aradu taqlidahum fi dhalika, wakataka wao sasa kuwaiga hawa kwenye ibada zao zile ambazo zatofautiana na ibada za Firauna.
Watalabu min Musa, sasa wakamtaka kiongozi wao awaidhinishie jambo lile, wakasema ij'al lana ilaha, Musa, na sisi tujalie nasi tupate Mungu wetu, muabudiwa wetu, kama lahum aliha, kama ambavyo hawa wana waabudiwa wao wanaoaabudu. Yani hawa ni wale waungu wadogo wadogo ambao tuweza tukaenda kwao wakarufaisha maombi yetu kwenda kwa Mungu mkuu. Dhahiri eh? Naam. Faankara alaihim Musa hadhihi almaqala, Musa alayhi salam akawapinga kwa maneno yao haya. Haya maneno ni kufru. Naam. Wa akhbarahum, na akawaambia, akawapasha habari, anna amala haulai alqaum shirkun billah, kwamba matendo mnayoyaona ya hawa mabwana, huu ni ushirikina usiofaa ambao nimetumwa nije niupige vita. Sasa mtanitakaje mimi niwaruhusu haya? Jambo hili halifai. Fandhur, angalia, kaifa khafiya alaihim hadha al-amr, jinsi gani jambo hili lilifichikana kwao, hawakulijua kwamba jambo hili halifai kuomba upate Mungu mwingine, muabudiwa mwingine mdogo mdogo, umuombe, umwabudu, umwelekee yeye kwa malengo yoyote, ima kwamba yeye ndo achukue maombi yako ayapeleke kwa Allah. Jambo hili halifai. Lakini wakati huo huo limesemwa na wafuasi wa Mtume, si mwanafunzi wa wanafunzi wa Mtume, ni wanafunzi wa Mtume mwenyewe. Tena huyo Mtume ni katika ulul azmi min ar-rusul, dhahiri. Sasa angalia, ikiwa jambo hili la shirki limefichikamana kwa wafuasi wa mitume, masahaba kama hawa masahaba wa Musa, huoni kuna hatari hapa ya wewe kutokuifahamu tauhidi? Mimma yadullu, hili ni katika yale ambayo hujulisha ala khuturati aljahli bitauhid, hatari iliyopo katika kuto kuielewa na kuifahamu tauhid, wa adami maarifati haqiqati shirk, na kuto kuifahamu shirki kwa uhakika wake. Kwa sababu usipoifahamu shirki kwa uhakika wake, unaweza ukaifanya ukadhani kwamba unafanya kheri dhahiri eh? Hivyo kuna umuhimu wa kuifahamu shirki. Naam, si kwa lengo la kuifanya shirki, lakini kwa lengo kwamba uielewe, ukiiona uiepuke. Mimma yusabibu anna al-insana, na haya yote tuliyoyasoma hapa ni katika yale ambayo kwamba husababisha kuleta kauli isemayo anna al-insan, kwamba hakika binadamu kumbe qad yaqulu al-kalimata allati taqtadhi al-kufra, huenda akalitamka neno lenye kupelekea ukafirini, walkhuruja min ad-din, na kutoka kwenye dini, wa huwa la yadri, ilhali hajui. Hawakukusudia hawa masahaba wa Musa wala wale masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama yale walioyaomba, hawakukusudia vile, lakini wakati huo huo maneno yale hayafai. Wala yukhallisuka min hadha, na hakuna kingine ambacho kitakunasua kutokamana na mtego huu mbaya wa kuja kuyasema maneno yenye ukafiri au maneno ambayo huenda yakakutoa katika dini. Hakuna kingine ambacho kitakunasua wewe as-sunni wa amthalihi, na mfano wa haya, illa alilmu nafi', isipokuwa elimu yenye manufaa. Ukisoma ndipo utakapobainikiwa kwamba haya hayafai, neno hili halifai. Wengi wetu hatukuwa tukijua kwamba haifai kuapa kwa asiyekuwa Allah kwa kusema haki ya Mungu na mtume vile, ila baada ya kukaa kwenye majalisi za tauhid. Wengi wetu hatukuwa tukifahamu kwamba haifai kuapa kwa wazazi. Mtume amesema katika hadith, Allah amekataza alla ta'lifu biabaikum, msiape kwa baba zenu. Walikuwa wakisema wa abi, na apa kwa baba yangu. Sisi kadhalika, wako wanasema mimi katika hili, mimi ni mkweli, kama ni muongo kwenye hili, mama yangu vile nimfanye mke. Hawawapi watu hivi, wanaapa. Sisi tumekuja kubaini kwamba hili jambo halifai baada ya nini? Ya ilmu. Kwa hiyo hakuna ambalo kwamba litakunasua kutokamana na hili na Mengineyo, illa ilmu nafi' alladhi bihi, ambayo kwayo hiyo ilmu taarifu tauhida min ashirk, utaweza kutofautisha baina ya tauhidi na ushirikina, kwamba hii ni tauhid, hii ni shirk. Watahdharu bihi, na utaweza kupitia ilmu hiyo kuchukua tahadhari, min alqauli, kutokamana na kusema, au alfi'li, au kufanya, mawili haya alladhaini, ambayo yuqi'a au yuqi'anika, vitakutumbukiza wewe au kukuweka wewe fi shirki, katika ushirikina, min haithu la tadri, kwa namna ambayo kwamba hujui, kama ambavyo kwamba hawakujua wale mabwana wakubwa alayhimus salam. Wa hadha yadullu ala butlani qawli man yaqul, mpaka hapo tuko sawa? Wa hadha yadullu, na hili linajulisha, ala butlani, juu ya ubatilifu, qawli man yaqul, ubatilifu wa qawli wa asemae au wasemao, inna man qala kalimata alkufri, hakika yeyote atakayesema neno la ukafiri akalitamka kinywani mwake, au amala alkufri, au akatenda tendo la kikafiri, la yakfur, huyo hakufuru. Huwezi kumwambia wewe kafiri, hata ya'taqida biqalbihi, mpaka aitakidi kwa hicho alichokisema kwa moyo wake, ma yaqulu wa yaf'al, kile alichokisema au anachokifanya, mpaka aitakidi kwenye moyo wake. Kama amesema kitu kiko kinyume na itikadi yake, hata kama alichokisema ni cha kikafiri, hakufuru. Hata akifanya jambo la ukafiri lakini liko kinyume na itikadi yake, hakufuru. Sheikh Fauzan anasema maneno haya ni batili, kwa maana anaweza akakufuru mtu kwa aliyoyatamka hata kama anaitakidi kinyume na hilo ambalo amelitamka dhahiri, eh? Au anaweza akakufuru mtu kwa kufanya jambo la ukafiri hata kama itikadi yake iko kinyume na hivyo alivyofanya. Tukatoa mifano kama maneno wanayosema baadhi ya watu, au mtu kavaa msalaba, au mtu amekwenda mzimuni na watu wenzake, marafiki zake, akaona asiwaache watu wakafanya shirki, na yeye yuko pale akafanya, na yeye moyo wake anasema kwenye moyo wangu kuna la ilaha illa Allah, amekufuru huyu. Hata kama akituambia mimi niko kinyume kwenye moyo wangu kwenye jambo hilo ambalo nimelifanya. Kwa hiyo kauli hii isemwayo si sawa. Kadhalika hili hujulisha juu ya ubatilifu wa kauli wa anayesema, wa man yaqulu, na anayesema innal jahila yu'dharu mutlaqa, hakika asiyejua anapewa udhuru moja kwa moja. Tukaona si kweli, si kila asiyejua anapewa udhuru, si kweli. Na ndio maana Sheikh Fauzani huyu huyu hafidhahullah, katika baadhi ya maeneo mengine yeye anaonelea kwamba mashia wote ni makafiri kwa sasa hivi, wote ni makafiri. Kwa nini? Anasema Qur'ani ipo, hadithi za Mtume zipo, mashehe wapo, darasa zasomeshwa, bali watu wengine wanasimama kutahadharisha watu na mashia, na watu wanawasikia hao wanaojiita mashia. Sasa udhuru anapewaje huyu wakati uwezo wa yeye kusoma upo, uwezo wa yeye kuuliza anao? Huyu si sawa na wale ambao kwamba yuko mahala hakuna aya, hakuna hadithi, hakuna shekhe, hakuna kadha, kakulia kwenye mazingira hayo mpaka akafia kwenye mazingira hayo, hajawahi kusikia adhana, hajafikiwa na mjumbe. Hawa ni tofauti. Wale wanakuwa kama vile ahlul fatara, hukumu yao ni nyingine. Hawa watatahiniwa siku ya Kiyama na Allah atawatahini, wakipasi mtihani wataingia peponi, wakifeli wataadhibiwa. Walau kana biimkanihi an yasala wa yataallam, hata kama anao uwezo huyu, ni jambo lipo kwenye uwezekano wake yeye kuuliza na yeye kujifunza, anapewa udhuru tu moja kwa moja, si sawa. Wa hiya maqalatun dhaharat, na haya ni maneno yamedhihiri, Kutoka kwa watu ambao wanajinasibu na ilmu, mimman yantasibuna ila alilm walhadithi fi hadha zaman, katika zama hizi. Bismillahir Rahmanir